Bei ya kwanza iko shilingi 2050 na bei ya chini iko shilingi 1950 ili mzigo wote uishe. Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa mfumo huu wa stakabadhi ghalani, wenye mamlaka ya kuuza korosho hizi ni wakulima wenyewe na sio vinginevyo. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu ambaye nawasimamia ninyi wakulima ni kuleta kweli. Je, tunauza korosho zetu kwa bei zilizopo?
Tumeipokea sio kwa moyo mkunjufu, ila tumeipokea kwa kusema tufenyeje sisi wakulima, tuko kiwango cha chini, hatuna jinsi, ndio maana tumeipokea. Ila tunasema serikali itukumbuke sisi wakulima jamani, tulilieni hali sisi wakulima, mtuongezee kidogo, sababu tunasomesha. Hivi leo hii tutasomesha na nini? Sababu katika makato tutakuja kupokea 1500. 1500 kweli sisi kama wakulima wadogo wadogo tuna gunia mbili, gunia tatu, tutamsomesha mtoto? Watupunguzie punguzie makato. Huo mnada wa pili basi watufikirie, watupunguzie punguzie makato. Mkulima naye angalau ifikie angalau shilingi 2000 aipokee mkulima, sababu wanafunzi tutashindwa kuwasomesha. Wengine tuko wakulima wa chini, wa hali ya chini, tunakuja kupata gunia mbili, gunia tatu, kweli mtoto atasoma? Si ndio maana tutatiwa jela. Asiposoma mtoto bado tunaenda jela. Yeah. Serikali tufikirie.
Lakini najua hata soko la dunia kule nayo sio mzuri. Na washauri tu serikali kidogo wa zile kodi juu kule, angalau na sisi watu wa chini huku tufikie bei nzuri kidogo, sababu wananunua huu mzigo kulingana na nini, maslahi yao.
Mfanya gharama kubwa anapata hela ndogo. Na ndio maana inafika siku wakati mwingine wakulima asilimia kubwa korosho wengine hawatazipeleka ghalani. Korosho watu wanazisteki, watauza kwa njia wanazozijua wenyewe. Itafikia hivyo. Wito wangu wa mwisho kwamba serikali ijitahidi tu ituongelee sisi, ione jinsi gani ya kutusaidia sisi tupate bei nzuri. Hii bei inatuumiza wakulima, hatuna faida nayo. Tena korosho ni gharama kubwa kuliko mbaazi, kuliko nini. Gharama zake jinsi ya kuhudumia. Lakini zile mazao yao utakuta yanakuwa na bei tofauti na korosho. Ndio hivyo.
Kwenye mnada wetu wa leo zimeshiriki kampuni 36 ambazo ni kampuni nyingi sana ikilinganishwa na mwaka wa jana. Kwa hivyo tunatarajia kwenye mnada ujao huenda bei zikaendelea kuongezeka ili angalau kukizi matarajio ya wakulima wetu ambao tunawasimamia. Na kimsingi ukiangalia, sababu wakulima walishapewa pembejeo na serikali bure, lakini kutokana na hali ya bei iliyopo sokoni kwa sasa na ukilinganisha na bei iliyopo hata kwenye masoko ya nje kwa maana ya India na Vietnam, korosho ikiwa bandarini haizidi shilingi 3,300 kwa kilo moja korosho ghafi. Kwa hivyo hizi bei ambazo tunazipata leo katika mnada wetu wa kwanza ni bei ambazo wastani zinashabihiana na hali halisi ya soko la korosho hapa ndani pamoja na hali halisi ya soko India na Vietnam.